Mwijaku kushare video yake akiwa anamshukuru mkewe kwa kumzawadia gari, vitu vingi sana viliibuka kwenye mitandao ya kijamii. Wapo walioamini kwamba kweli gari kanunuliwa na mkewe, maana mara nyingi amekuwa akimsifia ni mwanamke wa maisha yake, mwanamke anayemweka mjini, tajiri yake na vitu kama hizo. Lakini pia wapo ambao wamebisha wakidai wala hajahusika. Tumeona Haji Manara alitia neno akadai yes, anampongeza mkewe, lakini ana hakika kuna namna ambayo Mwijaku amedanganya kuhusu hiyo ndinga. Lakini pia nikaona Hamisa Mobetto alipita kwa comment section na kumpongeza Alicia mke wa Mwijaku kwa kuhakikisha mumewe anafurahi na ndinga hilo jipya. Lakini pia kama mnavyojua Diva the Bawse na Mwijaku siku kadhaa walipishana kwa maneno, na Diva ameitumia hii kama fursa pia ya kumnanga na kumsema vibaya Mwijaku. Of course ikatoboa siri akieleza kinagaubaga nani kahusika kwenye hilo gari ambalo Mwijaku anadai amezawadiwa na mkewe. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story ameshare ujumbe akisema gari imenunuliwa na Silent Ocean sababu ya ubalozi, hakuna surprise ya mke wala nini, asante. Sasa anatutonya kwamba hili ndinga ambalo tunadhani Mwijaku kazawadiwa na mkewe si kweli, bali Silent Ocean wameamua kumzawadia kwa sababu ya yeye kuwa balozi wao na vile ambavyo amekuwa akipromote Silent Ocean. Kama mnavyomjua saizi pia yupo Mwanza, kaenda huko kwa ajili ya kutangaza Silent Ocean, so kazi zake zinaonekana na ndio maana kampuni imeamua kumzawadia ndinga hiyo, alafu yeye kwa namna moja ama nyingine akaamua credit zikwende kwa mkewe na sio katika hard working ambayo yeye mwenyewe anaifanya. Mi kiufupi naona sioni mbaya hapa, na nimpongeze tu Mwijaku kwa kuendelea kumheshimisha mkewe licha ya watu kumsema chawa fulani hivi ambaye mke kapata hasara sana. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, lakini tu nikupe uhakika mpenzi mtazamaji, nikijua kuna jambo lolote jipya limetokea kwa haraka sana, mie nitakachokifanya ni kurejea hapa ili nihakikishe na kujuza pia hata wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. So ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, kitu ambacho nitakushauri ukifanye mpenzi mtazamaji sio chengine ila tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini hutakiwi kabisa pia kusahau kushare, kwa sababu fika kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine, na kupenda mno na kuthamini sana, japo kuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo nikishia na wewe zaidi ya kukuaga nikisema kwa heri.